Tumtoze mtu wa kima cha chini wa milioni 3, alafu anayepata milioni 60 kwa sababu ya mazoea tu tusimtoze.
Karibu kwenye Dondoo za Mlimani TV, mimi ni Justin Kosani. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali imepokea maoni ya Tanzania kuhusu tozo mbalimbali zikiwemo za miamala ya benki na kwamba inafanyia kazi maoni hayo ili itoe majibu. Akizungumza wakati yeye na waziri wenzake wakitoa ufafanuzi kuhusu tozo mbalimbali kwenye miamala, Waziri Dr. Nchemba amesema serikali imepokea maoni ya wananchi kuhusu tozo hizo na inafanyia kazi. Aidha, waziri amefafanua kuwa tozo hizo kwenye miamala ya simu na benki zilipendekezwa na Watanzania wenyewe na kwamba sio kodi bali ziliwekwa kama namna ya kuwafanya Watanzania wote washiriki kuchangia maendeleo ya nchi.
Hapo kwa nini NHIF isife? Kama tunaenda kwa mtindo huu? Ndio maana tunabana.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amejibu hoja mbalimbali zilizoibuliwa kutokana na sintofahamu iliyoibuka hivi karibuni kuhusu mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, ikiwa ni pamoja na kueleza chanzo cha kulegalega kwa mfuko huo. Waziri Ummy amesema hayo leo Septemba 1 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, ambapo ametaja chanzo cha kuelemewa mfuko huo kuwa ni pamoja na magonjwa yasiyoambukiza, urasimu na kuingizwa kwa wasio watumishi wa umma ambao asilimia 99 waliojiunga wanaumwa magonjwa sugu.
Mheshimiwa, tunakuona kama uko na sisi hapa. Unaniona na mimi hivyo mheshimiwa?
Nakuona kabisa.
Kampuni ya mtandao wa simu ya Vodacom leo Septemba 1 imezindua kwa mara ya kwanza teknolojia ya 5G katika tukio la uzinduzi uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Waziri Nape Nnauye amezungumza moja kwa moja kwa kutumia teknolojia ya hologram na kuonekana ni kama yupo katika uzinduzi huo. Aidha, Waziri Nape ameipongeza kampuni hiyo kwa maendeleo makubwa zaidi ya kiteknolojia wanayoyafanya nchini na kuongeza kuwa hakutarajia kuwa siku moja teknolojia kama hiyo ingeweza kufika nchini. Wataalamu wa mataifa wanatarajia mapema hii leo kukitembelea kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kilicho katika eneo linalodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi amesema timu yake inafahamu kuhusu mashambulizi mapya ya makombora karibu na mtambo wa nyuklia wa Zaporizhia, lakini akaapa kushinikiza kwa kuwa wana dhamira muhimu sana ya kukamilisha. Rafael Grossi alisema mapema leo Septemba 1 kwamba timu yake itaendelea kuelekea mtambo wa nyuklia wa Zaporizhia ZNPP na kwamba inafikiria kuanzisha uwepo wa muda mrefu katika eneo hilo. Wakati huo Urusi na Ukraine zimeripoti kuongezeka kwa mapigano kuzunguka eneo hilo, huku kila upande ukimlaumu mwenzake kwa kuanzisha ghasia hizo. Na klabu ya Manchester United imemtambulisha rasmi mchezaji wa Kibrazil Antony kutoka Ajax aliyesajiliwa kwa dau la euro milioni 85. Winga huyo wa zamani wa Ajax Antony anakuwa mchezaji wa tano kusajiliwa na Man United na watatu kutoka katika ligi ya Uholanzi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa huu ni wakati wa ajabu katika maisha yake ya soka kujiunga na moja ya klabu zenye mastaa wengi zaidi duniani. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 ametia saini ya miaka 5 hadi kandarasi yake itakapoisha mwaka 2027 akiwa na chaguo la mwaka mmoja wa ziada na yuko katika mstari wa kucheza mechi yake ya kwanza nyumbani katika pambano la Jumapili dhidi ya Arsenal. Ikumbuke Antony akiwa na klabu ya Ajax amefunga mabao 25 katika mechi 82 alizoichezea klabu hiyo. Hizi ni Dondoo za Mlimani TV na mimi ni Justin Kosani.